Na hasa hii Wizara ya Mambo ya Ndani. Kama kuna wizara inanitesa ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Ni Wizara ya Mambo ya Ndani. Nataka muelewe hivyo Watanzania. Inatesa sana. Mheshimiwa Zungu atakumbuka tangu tumeingia madarakani katika kipindi cha miaka 4 kuna tume nyingi tu zimeundwa kwa ajili ya kuchunguza Wizara ya Mambo ya Ndani kwa mamiradi ya ovyo yaliyokuwa yakifanyika. Kwa mamiradi ya ovyo. Na mimi nilitegemea watu watakuwa wanajifunza. Ninajua leo hapa waziri wa mambo ya ndani haonekani hapa. Ameshaleta barua ya kujihuzuru na nimeshamkubalia. Na nimempongeza kwa kutambua hilo. Lakini kitu kikubwa ni nini? Ni watu kukosa uadilifu. Hivi karibuni palikuwa na mkataba mmoja wa ajabu unatengenezwa Wizara ya Mambo ya Ndani wenye thamani ya euro milioni 408. Euro milioni 408. Ni trilioni ngapi point ngapi huko? Trilioni moja labda point something. Mradi huo umetayarishwa na kusainiwa na kamishna jenerali wa fire. Haujapangwa kwenye bajeti, haujapitishwa na bunge. Wakati wa vikao na kampuni moja nafikiri kutoka Romania, wahusika wote wa Tanzania walipokuwa wanaenda kwenye majadiliano pale, wanalipwa kwanza sitting allowance ya dola 800, bado ya kulipiwa kwenye tiketi za ndege. Mradi wa ovyo wameusaini kule memorandum of understanding, lakini commitment ya ndani imeelezwa, ukitaka kuuvunja yale ambayo yameshaanza kutekelezwa lazima yaendelee kutekelezwa. Sasa mimi Lugola nampenda sana, ni mwanafunzi wangu, nimemfundisha Sengerema Sekondari. Pamoja na mwili wake na ukubwa wake ni mwanafunzi wangu. Lakini kwenye hili hapana. Nilitegemea hata hapa nitamkuta hayupo.